Habarini za jioni. I hope mko vizuri na pia mnanisikia. Okay, kwenye webinar ya leo tutaangalia taasisi muhimu katika swala zima la uwekezaji, ambayo tutaangalia taasisi tatu, sio zote lakini ni tatu muhimu, ambao tutaangalia CMSA, Capital Market Securities Authority, alafu tutakuja tutaangalia CSDR, alafu tutakuja tutaangalia DSE ambao ni sana sana itakuwa very famous kwa wawekezaji wa hisa pamoja na hatifungani. So kama kawaida, I'll just go through the slides, alafu tutakuja tutapitia maswali mwishoni kama yatakuwepo. So share my screen. Okay, haya ni baadhi ya maswali ambayo yalikuwepo kwenye webinar iliyopita. Sikuweza kucapture yote kwa sababu yalikuwa ni mengi, ila just like 2 weeks ago kulikuwa kuna mkutano wa CSDR ambao tutaangalia hiyo taasisi kwa undani baadaye kidogo. Yenyewe ina deal sana na zile deposits pamoja na registry ya wawekezaji kwa ujumla. Kwa hiyo kutoka kwenye hiyo CSDR nikasema it will be good kama nika research a little bit kuhusu taasisi ya CMSA. Of course nilikuwa naifahamu tu kwa juu juu, and then na CSDR yenyewe na DSE, na kwamba jinsi ya kuzichanganua, jinsi ya kuzitofautisha na umuhimu wa kila taasisi moja moja kati ya hizo tatu. Kwa hiyo nilipitisha hili swali kwenye GM Free Community na of course it was in the morning. Kwa walioweza kujibu wamenipa like a picture of kwamba hizo taasisi kama zinajulikana kwa undani au hazijulikani. Kwa hiyo niliuliza tu kwamba hizo taasisi tatu unafahamu jinsi ambavyo zinasimamia uwekezaji wako? Majority of the people walikuwa wamesema kwamba ni hapana, na wachache walisema ndio. Kwa hiyo from there we can start with our taasisi ya kwanza ambayo ndio hiyo CMSA, Capital Markets and Securities Authority. Yenyewe ilianzishwa mwaka 1995, ambayo kwa Kiswahili hii Capital Market Security Authority kama nilivyoandika hapa chini yake, ni mamlaka ya masoko ya mtaji na dhamana. Kwa hiyo yenyewe dhumuni lake ni kwamba inasimamia na kuendeleza masoko ya mtaji nchini Tanzania, na hii sio kwa hisa peke yake, ina maana kila soko ambalo linaongelea mambo ya mitaji, hata kama ni hatifungani, hata kama ni mifuko ya pamoja ya uwekezaji, yenyewe inakuwa ndo kiongozi. Kwa hiyo taasisi hii inakuwa inahakikisha kwamba kunakuwa kuna uwazi, kunakuwa kuna haki, kunakuwa kuna ufanisi na usalama katika zoezi zima la uwekezaji. Lakini pia lenyewe pia linatoa leseni.
We Maka, Maka, sitaki kelele.
Kwa hiyo kwa mfano kwenye issue nzima ya leseni, say labda kwa mfano kuna new product ina sorry, labda leseni kwa mfano kwa upande wa brokers wanahitaji kuwa na leseni. Labda kuna kampuni la uwekezaji ambalo linataka liingie sokoni kama kampuni la uwekezaji, kuwa na ile license ya kuweza kupractice kama kampuni la uwekezaji. Hii CMSA pia inakuwa inafanya nini? Inatoa hiyo leseni. Kwa hiyo leseni zote ambazo zina ni yani leseni zote ambazo zinahusika kwenye swala zima la kupractice hii kujihusisha na masoko ya mtaji na dhamana. Dhamana hapo ina maana kwa upande mwingine kama vile unaongelea hatifungani, yenyewe CMSA inakuwa inafanya nini? Inakuwa ina mamlaka ya kutoa hizo leseni. Kwa hiyo ndio maana hata kwa mfano kwenye issue nzima ya labda namna ya kuchagua broker, uzuri ni kwamba kwa mfano kwenye DSE ukienda kunakuwa kuna kipengele cha license dealing members ambao kunakuwa kuna wale mabroker wote wanakuwa listed pale. Kwa hiyo ikija ikatokea ukapata labda link kutoka kwa mtu, labda ukasikia kuhusu broker, alafu huyo broker ukijaribu kusearch labda kwenye CMSA au ukijaribu kusearch labda kwenye DSE kama DSE ukakuta hajajulikana, hayupo licensed, ina maana huyu hafanyi kazi ambayo iko under imeratibiwa na hiyo CMSA. Tunakuja kwenye ishu nyingine ambayo pia CMSA wanasaidia ni kwenye kuidhinisha hizi IPOs. Last week tuliangalia kuhusu IPOs za hisa na pia tuliangalia kuhusu IPOs Za mifuko ya pamoja ya uwekezaji. Lakini pia hata hii minada ambayo inafanyika, kwa mfano labda minada ya taasisi, yani hizi corporate bonds au minada ya serikali ambayo of course tunaita treasury bonds, zenyewe pia zinakuwa ziko zinaidhinishwa na CMSA, yani kwamba hakuna kitu ambacho kinafanyika kwenye market au kinaanzishwa kwenye market bila CMSA kuwa na taarifa, lakini pia kuidhinisha. Kitu kingine ni kwamba pia CMSA hawa wanasimamia shughuli zima za kwenye masoko. Kwa maana kwa mfano kama tumeongelea kuhusu issue za leseni na IPOs, kitu chochote ambacho kinaendelea kwenye capital markets wenyewe wanakuwa wanasimamia. Na kama ulivyoona hapo kwa mfano kwenye point ya 5 hapa chini kuna kutunga sheria. Ina maana katika kusimamia hizo shughuli lazima kutakuwa kuna politics, lazima kutakuwa kuna vitu ambavyo lazima wao wa make sure kwamba vinaenda in place, yani ikiwemo na kutunga sheria ambazo zinatakiwa zifuatwe na hizi mamlaka ambazo na hizi taasisi ambazo zinajihusisha kwenye soko la mtaji. Wao pia wanakuwa wanasimamia, lakini pia wanatunga na hizo sheria zake. Tukija kwenye kukuza maendeleo ya uwekezaji hapa chini tunaona kwamba kwa mfano kwenye hiyo forum ya CSDR ambayo ilifanyika kama 2 days, walikuwa pia wanasema kwamba kuna new products ambazo zinakuwa yani zinakaribia kuingia kwenye market. Kwa labda zitakuja new products ambazo sio hisa, sio mifuko pamoja ya uwekezaji, sio ETFs, other derivatives of the market. Ina maana zikiingia wao wanakuwa wanasaidia katika kuendelea kuhakikisha kwamba masoko ya I mean, hii soko masoko ya mtaji yanafanya nini, yanakuwa. Sio tu kuleta new products, lakini pia kuongeza nyingine ziingie sokoni. Wao pia wanasaidia katika kukuza maendeleo hayo, lakini pia kuemphasize other people who are involved kwenye issue nzima ya uwekezaji, kuhakikisha kwamba wana collaborate nao kuendelea kuhakikisha kwamba jamii inaendelea kuelimika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watu pia wanajua kuhusu uwekezaji na pia wanahamasika kufanya huo uwekezaji. Kwa hiyo hiyo ndio inakuwa ni kazi ya CMSA. Kwa hiyo in short ni kwamba CMSA anakuwa anasimama kama regulator wa issue nzima ya uwekezaji na securities kwa maana ya hizo assets ambazo zinakuwa zinawekezwa kwenye soko la fedha. Hapo tunakuwa tumecover kwa upande wa CMSA. Tunakuja kwa rafiki yake CMSA ambayo ni Dar es Salaam Stock Exchange. Huyu DSE nadhani ndio mtakuwa tumemsikia sana, la kwa Kiswahili anakuwa ni soko la hisa la Dar es Salaam. Kwa soko la hisa la Dar es Salaam lenyewe ndio soko rasmi ambalo lina involve trading. Nikisema trading na maana ni selling and buying, yani manunuzi na mauzo ya hisa na hati fungani. Na kwa mfano kwa upande wa ETFs na zile zitakuwa zinaingia kwenye hisa. Kama tunakumbuka ambao walikuwepo labda kwenye webinar zilizopita, tulisema kwamba hati fungani ni kile kitendo cha kukopesha serikali au taasisi na ku expect kwamba utapata return, yani utapata kuponi, utapata hiyo kuponi ambayo itakuwa kama ni interest ya kile kiasi ambacho umekopesha serikali. Kwa hiyo inawezekana labda umenunua hati fungani ya miaka 20 na nikasema kwamba sio lazima ukae nayo miaka 20. Unaweza ukaiuza kwenye soko la upili ambalo ni secondary market, ambayo ndo hii DSE. Kwa hiyo ina maana labda hiyo hati fungani mara ya kwanza IPO yake ilikuwa introduced kwenye media tu hivi, labda wenyewe wakawa wafanya mnada BOT kama BOT, kwa mfano kama ni treasury bond, alafu baadaye ukaamua kuiuza, ina maana unaiuza kwenye soko la upili ambalo ni secondary market, inakuwa ni Dar es Salaam Stock Exchange. Kwa as much as kwamba inaonekana Dar es Salaam Stock Exchange, lakini hiyo stock sio kwamba lazima iwe hisa, inaweza pia ikawa products nyingine. Na kama tulivyosema, kama kutakuwa kuna products nyingine ambazo sio hisa, sio hati fungani, sio ETFs, na maana zenyewe pia zikawa traded kwenye soko la hisa la Dar es Salaam. Kwa hiyo ina maana hii DSE inasimama kama platform ya biashara sasa kwa ajili ya hii soko la mtaji hapa Tanzania. Lakini pia DSE pia inasimama kama jukwaa la IPO ili kampuni iweze ikapata hiyo fedha au ukapata huo mtaji kutoka kwa wawekezaji. Kwa the most recent IPO ambayo ilikuwepo kwenye DSE, achana na IPO za kwenye mifuko ya pamoja ya uwekezaji ambazo haziwezi kuonekana kwenye the DSE platform. Nikisema DSE platform hapo namaanisha hii Hisa Kiganjani. Kwa hiyo jukwaa la lenyewe linakuwa kama jukwaa la IPO. The latest IPO ina maana ilikuwa ni hii ETF ya iTrust ambayo ni IEA CLC. Kwa hiyo ina maana hiyo taarifa pia ulikuwa unaweza kuiona kwa sababu kuna kipengele cha kwenye Hisa Kiganjani platform ambacho kimeonyesha IPO kama inakuwa listed kwa huo muda, bei ya purchase, na from there it means you can buy those shares. Lakini pia DSE kama platform, sasa hapo tunakuwa tunaongelea kwa sababu sasa hivi vitu vimekuwa digitalized. Before ilikuwa ili upate access kwa broker inabidi uende ofisini kwake physically ukajaze makaratasi and everything, lakini sasa hivi technology imefanya things ziwe easy. A person can just open ile application akachagua broker akaanza kuwekeza without ever even knowing hizo ofisi zipo wapi. Kwa hiyo kwenye hii platform sasa pia unakuwa una uwezo wa kuona bei za manunuzi na mauzo ya hizo hisa kama hisa. Utaona pale kutakuwa kuna buy stock, kutakuwa kuna sell stock, na kwenye buy stock kutakuwa kuna makampuni ambayo yatakuwa yameorodheshwa na bei zake zitakuwa
Ona wewe umefanya mimi sisikii.
Usikii unampigia nani sasa? Ongea, unaongea na nani? Nataka zabibu.
Nimerudi, naona internet yangu ilizingua. Let me share the screen again. Yes, hapo. Okay. Yeah. Nilipokuwa nimeishia naamini ilikuwa ni kwamba kama kwenye DSE unaweza ukaona bei za manunuzi na mauzo na hujaona kampuni ambalo unataka kununua hisa zake, it means you can just unaweza ukacontact broker wako akakuunganisha ukanunua hizo hisa za kwenye cross listed companies. Okay. Kazi nyingine ya DSE hao pia wanaunganisha brokers na dealers kwa wawekezaji. Kwa hiyo brokers kama wakala, ina maana hapo unaongelea upande wa hisa na dealers unaongelea upande wa hati fungani. Kwa hiyo ina maana kuunganisha hawa brokers na dealers, DSE wamekuwa kama a bridge, kama daraja la watu kuweza kurelate na hawa watu ambao ni brokers na dealers ambao tunajua you cannot buy without brokers or dealers kwenye upande wa soko la fedha. Either ununue wewe mwenyewe, broker aendelee kukusaidia kumaliza muamala wako, au kuna watu wengine pia ambao huwa wanawapa pesa brokers, wanajua wenyewe wanaingia in what form of agreement, wanampa pesa broker, broker yeye anakuwa ananunua on the behalf. Changamoto tu ambayo nimeshawahi kusikia mimi, kwa sababu sijawahi kununua directly kumpa hela broker anunue, ni kwamba hakikisha kwamba miamala yako pia unafanya nini, unafanya manual recording ya miamala yako ili ku prevent ile ya kwamba broker amekufanyia muamala afu labda kwenye MTP platform ile unakuwa hauoni kabisa. Lakini DSE pia wenyewe wanasimama kutoa taarifa za miamala inayofanyika sokoni, ina maana from the platform, na unaweza ukaona kabisa miamala ambayo imekuwa fulfilled, miamala ambayo imekuwa rejected, miamala ambayo imekuwa expired, miamala ambayo labda iko kwenye waiting process, miamala ambayo iko pending. Kuna different kinds of conditions na status za kufanya manunuzi ya upande wa hizi hisa kwa mfano. Tunakuja kwenye kipengele cha mwisho ambacho kinakuwa ni CSDR. CSDR yenyewe ni Capital Securities Depository and Registry. Kwa hiyo sasa CSDR wenyewe wanakuwa kama vile wako chini ya DSE. In what way? Ni kwamba hapa unaongelea deposit zinazofanyika na registry zinazofanyika kwenye issue nzima ya miamala inayokuwa inatokea, either iwe miamala ya hisa au iwe miamala ya hati fungani. Na CSDR kama taasisi ilikuwa incorporated 2017. Kwa hiyo yenyewe ina deal sana sana na kuonyesha ownership ya
Ndio maana Biblia inasema hivi, sisi tuliookoka.
yeah.
Kwa hiyo CSDR yenyewe inakuwa inafanya kama vile kurekodi na kuhifadhi umiliki wa hizo dhamana, hizo hisa na hati fungani. Kwa hiyo wenyewe wanakuwa wanasaidia kuonyesha sio tu kwa upande wa watumiaji wa, I mean sorry, sio kwa upande tu wa investors, lakini hata zile taasisi ambazo zinakuwa zimejiinvolve katika uwekezaji kama taasisi. Kwa hiyo zenyewe zinakuwa zinarekodi na kuhifadhi umiliki wa hizo dhamana. Lakini pia issue nzima ya kuclear manunuzi na mauzo, issue nzima ya kuhakikisha kwamba kuna settlement ya miamala ambayo inafanyika. Kama mtu ambaye tayari ameshaanza kuwekeza, utaona kwamba kulikuwa kuna, yani kwamba ile muamala wako kuwa fulfilled kisha, according to CSDR ni kwamba inachukua kama 2 days to settle kwamba I mean muamala wako either uwe expired au muamala wako kwamba uwe umekuwa fulfilled. Hapo in between ina maana inakuwa ni waiting period. Kwa hiyo hii subsidiary au CSDR wao ni kazi yao inakuwa kufanya kwamba hizo trades ambazo zinakuwa zinafanyika, yani manunuzi na mauzo yanakuwa cleared, lakini pia yanakuwa settled, na kwamba kunakuwa kabisa kuna uhamisho wa umiliki kutoka kwa mwanahisa A kwenda kwenye mwanahisa B. Kama tulivyosema kwamba kwenye issue ya hisa, hisa unanunua kutoka kwa mtu aliyeuza kwa sababu quantity ya hisa is fixed. Lakini pia CSDR wanahakikisha kwamba hii online system wewe unaweza ukapata access na pia kuhakikisha kwamba ownership records zimekaa sawa. Kama tunakumbuka kwa watu ambao maybe tumeanza nyuma kidogo kwenye webinars, tulikuwa tunaongelea kuhusu kusajili akaunti yako ya benki kwenye CSDS, I mean CDS account yako, CSD account yako ya hisa, kuhakikisha kwamba kuwa kuna rekodi za mmiliki pamoja na taarifa zake ziwe kamili, lakini pia na kuhakikisha kwamba register za wanahisa pia ziko intact. CSDR wanakuwa pia wanahakikisha hilo. Lakini pia ikija kwenye muda wa gawio, kama kampuni ambalo utakuwa unawekeza wanakuwa wanatoa, I mean, wanatoa gawio, ina maana hawa CSDR pia wanasaidia katika process nzima ya kuhakikisha kwamba wewe kama mwekezaji umepata hilo gawio. Lakini pia ikatokea labda kampuni lilikuwa lina hisa 10 likaamua kuongeza hisa zikawa 20. Hiyo kwa Kiingereza hapa chini kama unaona hii rights issue, wao wenyewe pia wanakuwa wanasaidia kuhakikisha kwamba hicho kitu kinafanya nini, kinaweza ikatokea katika soko la fedha kwa kusaidia kama kuna kampuni au taasisi ambalo linakuwa linataka kuongeza namba za share zake sokoni. Kwa hiyo ni kwa upande wa CSDR. Kwa hiyo in summary tumeangalia hizi taasisi tatu, tumeangalia CMSA ambayo tumesema wao ndo kama wakuu na kama regulators kwenye soko zima la kwenye masoko ya mitaji na dhamana. Kwa hiyo anakuwa kama baba. Alafu hata zile kama dakika chache hapa zilizopita tuliongelea kuhusu kuidhinisha IPOs. Ina maana hata kama kuna new products sio kwenye upande wa hisa peke yake, hata hii mifuko ya pamoja ya uwekezaji na yenyewe pia wanakuwa wako on top of it. Tukaja tukaangalia DSE ambao labda ndio wengi tutakuwa tunaifahamu. Kwa kama DSE inasimama kama sehemu ya soko sasa, the marketplace ya kufanya uwekezaji. Alafu CSDR yenyewe inakuwa ina deal sana sana na ownership, yani umiliki, inakuwa ina deal na kurekodi, inakuwa ina deal na kuhakikisha kwamba miamala imekuwa fulfilled na iko vizuri na rekodi zake pia ziko sawa sawa, na pia kama tulivyosema hapa chini kwamba wanakuwa pia wanasaidia kwamba processing ya dividend inakuwa inafanyika kama inavyotakiwa. Hence, kama ni mwanahisa ambaye taarifa zako hazipo kwenye mfumo, haujawahi kutoa namba ya bank account yako kwa ajili ya kupokea gawio kama litakuwepo kwenye hilo kampuni ulilowekeza, then inakuwa ni the right time to be able to do so. So tunakuja kwenye kile kipengele chetu cha maswali. Mimi kwa upande wangu unakuwa nimemaliza. I hope nitakuwa nimeeleweka kwa kiasi chake. Nitapokea maswali. Alafu maswali nitakayoweza kuyajibu hapa hapa nitayajibu. Maswali ambayo yatahitaji mimi kutafuta zaidi nitatafuta, nitarudisha majibu.
And then uzuri nina audience ya watu wengine ambao pia wanafahamu hivi vitu. Kwa hiyo kama kuna namna yoyote, kuna swali ambalo unaona unaweza kujibu na unajibu la ukweli, jibu la ukweli, then tunaweza tukashirikiana kuyajibu pamoja. I think naweza nikaanza sasa. Kuna muda kama nilipotea, I hope sasa hivi nasikika, eh? Maana kuna messages zilikuwa zinaonyesha kwamba sisikiki. I hope nasikika. Nilipotea kwa sababu ya mtandao. Na swali moja pa kutoka kwa Bambala anasema kwamba in IPO where or how do I know kuwa hii IPO ndio imeingia sokoni, na pia je, kuna muda ambao hiyo IPO utaweza kununua kwa ile bei yake ya kwanza, kama sijakosea kipindi wanaokusanya mtaji? Okay, so mara nyingi IPO inakuwa not, yani it's usually publicized also in the media as much as I know. Yani kwa mfano ikatokea leo Gracing Company wanatoa IPO, ina maana Gracing Company lazima atakuwa front kuhakikisha kwamba hiyo IPO taarifa yake imeshafika kwenye market. Inakuwa like part of marketing. Kwa hiyo ina maana what I believe ni kwamba wewe utapata taarifa ya IPO pale ambapo itakuwa marketed na publicized kwa jamii kuweza kufahamu kwamba kuna IPO fulani na kwamba tunategemea kukusanya kiasi fulani na kwamba hii hisa au kipande tutakuwa tunauza kwa bei gani. Kwa hiyo taarifa itakufikia tu, kwa as long as you're in the media watakufikia. I hope I answered that well. Ya pili ni kwamba product ikiingia sokoni, kuna muda ambao hiyo IPO unaweza ukainunua kwa ile bei ya kwanza. That's possible kama itashuka to that level. Yaani kwa mfano kama imetokea product ipo sokoni imeshaanza na ilikuwa iko oversubscribed kwa mfano na ikawa ina demand kubwa, likely ni kwamba hiyo bei yake ya initial price yake itabadilika haraka. Kama ilikuwa shilingi 100, likely itakuwa shilingi 200, 300 kwa haraka, kwa sababu watu wengi wali oversubscribe, kulikuwa kuna demand kubwa. Lakini ikatokea labda according to market volatility, mabadiliko yanayotokea sokoni, hiyo bei ya hiyo hisa au hicho kipande of course inaweza ukaja ukaipata kwa ile bei ya kwanza. Sema tu labda kwenye IPO nani yake inakuwa fixed, ile bei inakuwa fixed at the first time, lakini ikishatoka kwenye IPO ikaingia kwenye secondary market, labda ndio imeingia DSE, ina maana bei yake haitakuwa fixed, yani itakuwa inabadilika according to demand and supply. Tunakuja Brooklyn. Brooklyn anasema asante sana madam kwa session ya leo, nimekuelewa kwa transactions za DSE kuna ETF, bonds na hisa pia, ukasema kuna bidhaa nyingine. Naomba utuambie hizo bidhaa nyingine ni zipi? I'll start with the first part of your question. Kwa sasa hivi DSE kama DSE inatoa taarifa ya ETFs, ya bonds na hisa. What I said ni kwamba kwenye mkutano wa CSDR wamesema wanaangalia namna ya kuingiza products nyingine za equity sokoni kwa sababu demand ya uwekezaji kwenye equity imekuwa kubwa.
Naam,
Kwa for now I cannot say bidhaa nyingine kwa sababu hakuna nyingine according to what I know kwa sasa, lakini pale utakapoingia utaelewa, na uzuri ni kwamba I mean, utajua, na uzuri ni kwamba media iko very good sasa hivi na educators wamekuwa wengi, so kama kuna product nyingine utaweza kuifahamu.
nakuja.
Kuna Felix amenyosha mkono, nitaomba uliandike swali lako kwa sababu tumeshakuwa wengi. Kuna muda kwenye webinar kunakuwa kuna watu hata 99. Kwao nikiruhusu raising of hands mtu aongee kidogo kwenye swala la muda itakuwa ni changamoto, so may you kindly write. Part ya pili, Brooklyn ameuliza pia, naomba niende nje ya mada, naomba kuelezwa kuhusu tofauti ya ETF na mifuko ya pamoja ya uwekezaji. Kuna webinar niliifanya, I think ilikuwa webinar ya sita. Yes, ilikuwa sio wiki iliyopita, ile nyingine, nikaongelea kuhusu ETFs kama ETF. So if you would want to understand ETF at least vizuri, lakini the basic difference between ETF na mifuko pamoja ya uwekezaji ni kwamba ETF yenyewe kwenye mifuko pamoja ya uwekezaji wataalamu wanakuwa wanawekeza kwenye different kinds of resources. Kwa hiyo inaweza ikawa ni labda hisa, yani upande wa equities, lakini na dhamana nyingine za kibenki wakawekeza labda na kwenye hati fungani au treasury bills, hizi call accounts, Fixed deposit na mambo kama hayo. Lakini kwa upande wa ETF ni kwamba inakuwa kama ni collection au kikapu cha rasilimali za aina moja. Kwa mfano, kwa upande wa equities mbili ambazo ziko sokoni, zote zina invest kwenye hisa, yani kwamba kwenye hizo ETFs kunakuwa kuna multiple hisa inside. Kwa mfano, Vertex ETF yenyewe ina at least hisa tano ambazo ziko sokoni DSE, na ile ETF ya iTrust inakuwa ina hisa nyingi zaidi, inawezekana hata zikazidi 10 za makampuni ambayo yako East Africa in general. That would be the basic difference. Lakini sasa iko kikapu cha hizo assets zinazofanana inakuwa traded kama hisa moja, kwa hiyo inakuwa inajulikana kama hisa ya ETF. Nitarudi kwa Bambala, ameuliza halafu na kwenye kununua hisa ukienda kwenye market huwa na area moja ina green color na red color, unaweza kunisaidia kuniambia the difference when buying? Nadhani hapo swali lako linakuwa ni kwenye vile vimishale, labda kimshale cha green kinaangalia juu, kimshale cha red kinaangalia chini, na vimshale vya yellow usually vinaangalia sideways, if that was the question. Kwa hiyo hizo basically ni kwamba green color inaonyesha kwamba at that time bei ya hiyo asset au hisa imeongezeka. Red inaonekana kwamba at that time bei ya hiyo hisa imepungua, na anakuwa anasema pale point ngapi, na kama ni sideways ina maana hiyo bei imekuwa maintained for that while. Ndio tofauti ya hizo rangi. Tunakuja kwa Zaburoni, anauliza taarifa ya miamala ambayo iko successful, pending na suspended inatolewa na authority ipi kati ya CMSA, DSE and CSDR na inapatikana kwenye which platform, if I'm not mistaken, ndio ilikuwa swali lako. Kwa hiyo hii suspended, pending na successful, ambao sasa wenyewe hawaandiki successful, wanasema ni fulfilled, inakuwa inaonekana kwenye platform yako ya Hisa Kiganjani, DSE MTP platform. Ukienda kwenye oda zako pale utaona kama oda yako uliyoweka imekuwa fulfilled, imekuwa expired, imekuwa rejected na vitu vyovyote hivyo. I want to believe kwamba hiyo taarifa ya miamala first inatoka kwa CSDR kwa sababu tumeshasema kwamba CSDR anafanya issue nzima ya clearing na settlement. Lakini kumbuka CSDR na DSE huwezi ukawatenganisha kivile kwa sababu huyu CSDR anasaidia kwenye clearing na settlement, lakini DSE yeye ndo anakuwa kama market domain market platform. Kwa hiyo hiyo taarifa utaiona kwenye platform ya DSE, lakini I want to believe kwamba CSDR ndo anakuwa responsible kwa ajili ya yani kumprompt DSE kukuambia kwamba ile transaction yako imekuwa fulfilled or otherwise. Kuna Wis anauliza broker akitaka kuondoka wateja wake treatment inakuwaje? Okay, hii sijawahi ku experience yani kwenye market, maybe for the time that I've been exposed in the market, but I want to believe kwamba lazima broker there's a way ambayo atawarelease wateja wake, yani kwamba kushirikiana sasa na DSE watarelease wateja wake kwenda kwa broker mwingine. Kama tulivyosema kwamba brokers lazima ufanye muamala kwa kupitia broker, ni yeye ndo anasaidia kwenye ile miamala kama wakala. Kwa hiyo I want to believe kwamba sio kwamba wateja watabaki bila broker, lazima kuna namna ambayo either kama taarifa itatolewa, kama broker anataka kuondoka, zinataka kuacha business, I believe kwamba it has to be publicized, kama vile ambavyo aliingia kwenye business na anaendelea kujipublicize. Kwa ina maana watu ambao wako under that specific broker, ina maana labda itabidi wabadilishe broker maybe straight from the platform, alafu kuhakikisha kwamba of course kuna watu ambao wanawekeza lakini hawafuatilii kila siku. But I want to believe kwamba there has to be a shifting of those accounts from one broker to another because there won't be a transaction without a broker. Kuna mwingine anatumia simu ya Samsung, jina lake sijaliona, anasema asante Grace kwa session nzuri. Nikiwa na changamoto na broker, authority ipi inahusika? So of course the first person wa kumaddress ukiwa na changamoto ya broker ni broker mwenyewe. Bahati mbaya tu ni kwamba sasa hivi uwekezaji umeshakuwa very wide, huwezi kumwambia mtu wa Singida aje kwenye ofisi za Dar kwa ajili ya kukutana na broker. So other people choose to change the broker they are using to another broker. Lakini pia DSE, sasa DSE kwa sababu yeye anakuwa ni kama vile umbrella ya soko zima, kidogo it will be overwhelming kama kila mtu anafuata DSE kwa ajili ya kuaddress. Lakini I want to believe kwamba after broker ambaye anaweza kukusaidia next ni DSE, na DSE ina maana atakuwa na mahusiano ya karibu sana na broker kwa ajili ya kutatua kama kuna changamoto yoyote. Na according to the CSDR forum ambayo ilifanyika, ni kwamba broker kuna muda inawezekana changamoto sio kwake, labda kuna muda ni changamoto ya mfumo ambao ni changamoto ya mfumo wa DSE moja kwa moja. Kwa hiyo hizi issues ni kama vile kila mtu in the market anajaribu kuplay part yake kuhakikisha kwamba investors wanakuwa wanahudumiwa in the right way. I hope swali lako nimejibu. Bambala anauliza follow up question. So kuhusu IPO unamaanisha mpaka itakapoingia maybe kwenye DSE ndo muda ambao bei ya hisa zake zinaweza kuanza kubadilika in case tangu imetangazwa haijabadilika? Yes, IPO ina time frame. Kwa labda IPO yao, I mean IPO ya bidhaa fulani,
Asili.
labda IPO ya bidhaa fulani imelast maybe for 2 months au 1.5 month. Baada ya hapo, I mean hiyo bei ya hiyo asset inakuwa fixed. Kama ukisema kwamba labda bei ya kipande inaanza shilingi 100 au bei ya kipande inaanza shilingi 500 au labda minimum investment yake ni 50,000, itakuwa ni hiyo 50,000. And then baada ya hapo sasa ikiingia kwenye secondary market kule DSE, kama ni hisa ina maana unaongelea DSE, ina maana bei zake zinaanza kubadilika. Kama ilikuwa ni IPO labda ya mfuko wa pamoja wa uwekezaji, ina maana sasa kwenye platform yake husika itaanza bei ya hiyo net asset value per unit, bei ya kipande na yenyewe itaanza kubadilika. Zaburoni anasema swali la pili, utofauti kati ya product inayoitwa unit inatofautiana ina tofauti gani na bidhaa nyingine? Swali lako sijaelewa vizuri sana, ila kama unaongelea kipande, kipande ni kwa ajili ya mifuko pamoja ya uwekezaji, ni ile unit ambayo unatumia kununua. Kwa mfano say kama bei ya kipande ni shilingi 100, ina maana ukinunua vipande kwa kutumia 1,000 unapata vipande 10. Hiyo ni kwa upande wa mifuko ya pamoja ya uwekezaji. Tofauti na bidhaa nyingine kama tumesema, kwa mfano hisa, hisa ni ownership ya kampuni yenyewe, ina maana unit yake itakuwa ni hisa moja, hisa mbili, hisa 10. I hope swali lako nimelijibu kwa namna hiyo. Felix anauliza, asante kwa maelezo mazuri sana na ya kueleweka. Mimi ningependa kujua fidelity ni nini? It's among the charges that are deducted every time we buy stock. Thank you for this question. I'm writing it down. Sijai kufuatilia fidelity ni nini, lakini I understand. Pale kwa wale watu ambao wanawekeza kwenye hisa kwenye yale makato makato, usually wanasema kwa mfano labda DSE shilingi 100, sio nini shilingi ngapi. Kwa hiyo inakuwa ni vizuri kujua hii fidelity ni nini. So I will look into it. Naomba kama dakika moja. I'm back. So fidelity, I'll look at it, at what exactly it means. Thank you for your question. Bambala anasema, Miss Grace, I mean green ya kwenye column ya bid quantity na red kwenye column ya offer. Ah, okay, nimekuelewa. Kwa hapa ina maana unaongelea ile page ambayo unaweza ukaangalia kwamba watu wanauza kwa shilingi ngapi na watu wananunua kwa shilingi ngapi, if that's what I understood. Na hiyo unaongelea ni kwenye app ya Hisa Kiganjani. I want to believe kwamba the green and the red color don't have that much meaning. Yani tofauti ya hizi rangi mbili sio significant kama vile vimishale ambavyo vilikuwa ninaelezea. Kwa hiyo I think it's a way of differentiating the buying with the green and the selling with the red, kwa sababu bid quantity ina maana ni wale watu ambao wananunua na red ni wale watu ambao wanauza au wana offer. I hope I answered your question fine. Kuna mtu anasoni anasema kuna taarifa nimeshawahi kukutana nayo kwamba ni call ilifutwa DSE and then ikarudishwa tena. Swali langu je, endapo kampuni ikiondolewa, je, wawekezaji wanarudishiwa pesa zao ama vipi? This question I think I also got it last week. Nikasema risk moja ya kuwekeza kwenye hisa ni kwamba hilo kampuni specific kama halitafanya vizuri In a sense ya kwamba kama hisa tunasema quantity iko fixed, labda sasa kampuni la kwangu lina hisa 100, kwa hiyo hamna mtu mwingine atakaweza kununua hisa mpaka mtu mmoja kati ya wale wenye zile hisa 100 wauze. I remember I said that. Kwa ina maana kama ikatokea mimi kampuni langu likafilisika, and then God forbid, and then wewe uka sio semeje, upo ndani sasa kwamba una zile hisa 100 ila unataka utoke, hakuna mtu ambaye unaweza kumuuzia. That's the point that you get stuck. That's how you can lose your money actually. Kwa losing money kwenye hisa is not only kwenye capital loss, lakini pia kwenye hiyo kwamba you are already in a company investing, alafu hilo kampuni tena there is no demand ya watu kutaka kununua, kwa wewe unataka kusell utoke, huwezi. Kwa hiyo ndio unakuwa umesema umepoteza hela kwa mtindo huo. Yes. Haya, kuna Baraka anasema broker ni mtu au ni taasisi? Mfano Vertex International ni broker au ni kikundi cha brokers? Na kama ikitokea ni taasisi au mtu, unawezaje kupata concern ya kimawasiliano? Okay, tu make naona your paragraph is comprehensive. Taanza, broker ni taasisi, ni kampuni, yani kama tuseme labda Gracing Ventures Company Limited ni kampuni. Kwa hiyo Vertex International anakuwa ni broker yeye kama yeye, na sio kwamba ni kikundi cha brokers. Kwa hiyo tukiongea kwa mfano, ukienda kwenye maybe website ya DSE ukaangalia license dealing members kwa kutana na hawa brokers, yenyewe inakuwa ni taasisi au ni kampuni kama kampuni, sio mtu specific. Yani siwezi nikasema mimi Grace ni broker. Naweza nikaa ni broker kama nafanya kazi kwenye kampuni la brokerage. Inayofuatia ukasema kama ikitokea ni taasisi, nawezaje kupata concern ya kimawasiliano? Ukipata concern, ina maana kama ni broker ambaye ana practice, yuko active, lazima atakuwa anatoa namba zake za simu, lazima atakuwa na email, lazima atakuwa, wengi wana website, najua sio wote, wengi wana website. Kwa ina maana utakuwa umeweza kupata namna ya kuwasiliana nao, au kama wana nani Instagram yao, ina maana utakuwa umeweza kupata yale mawasiliano. But kila mtu ana changamoto zake kwenye issue za broker. Of course kama kuna mtu ambaye ana broker ambaye yuko responsive, yuko on point, hajawahi kumsubirisha wala kumblue tick, please just write for us below, kwa sababu me I don't usually, yani kwanza I don't work with any broker kwamba nafanya kazi kwamba kwa commission or anything, lakini I understand kwamba people have communication issues na brokers. Alafu paragraph ya Baraka inaendelea kusema kwamba maana mimi nimeshanunua sana vipande vikiwa kwenye IPO na mpaka vimeenda secondary market, but sijui nawezaje kumonitor na kujua usalama wa vipande vyako. Kama ulinunua ETF, ina maana wewe ni wa kudownload hisa kiganjani, ni kudownload hisa kiganjani, kufanya the registration, sijui ni da namba zile la kila kitu. Ukienda kwenye upande wako wa holdings, lazima hizo nini sema hisa zako za ETF utaweza kupata taarifa zake. Okay. Kuna mtu ana Samsung anasema, je, kuna costs zozote associated na kuchange broker or any experience ya kubadili broker? So the market is changing rapidly fast, especially sasa hivi wawekezaji wameongezeka. The first time I've ever wanted to change my broker, aliniambia kwamba kulikuwa kuna fomu natakiwa niijaze. Hiyo fomu asaini yeye, asaini na yule broker ambaye anataka kuhamia, alafu ndo wafanye hiyo transaction. Lakini recently nimeona kwenye group kuna mtu alisema kwamba you can just change it kwenye ile mobile nini MTP yako, ile mobile trading platform. Kwa hiyo kama unataka kubadili broker, sina experience kwa sababu sijawahi kubadili broker, kwa sababu niliona ile ya kujaza fomu kuzunguka huku na huko ni kama usumbufu, nikaacha. Lakini I would advise kama mtu anataka kubadili broker via the platform, the Hisa Kiganjani platform kwa mfano, hakikisha kwamba hauna any orders ambazo ziko pending or anything. Yani jitahidi tu miamala yako iwe fulfilled. Kama unaanza na broker mwingine, unakuwa unaanza na clean slate. I do believe hiyo itakuwa ni nzuri zaidi kuliko kwamba labda kuna mwamala mmoja ulikuwa umestuck kwa broker fulani na unabadilisha unaenda broker mwingine, hiyo kidogo naona kama vile haijakaa sawa. Lakini pia kwenye upande wa our brokerage na license dealing member, CDS account ya hisa, hii ni just by the way, CDS account ya hisa ni tofauti na CDS account ya hati fungani kama iko kwenye secondary market. Kwa I think that one is also Worth understanding. Baraka anauliza, ikitokea nimenunua vipande kwenye stage ya IPO na kuwekeza kwenye secondary market, nawezaje kupata faida na umiliki wangu unakuwaje? IPO ni kwamba tu unanunua ile kwa mara ya kwanza kwa ile bei ya kwanza. Ni kama vile mtu anafungua duka jipya, anatoa promotion or anything. Yani just think of it that way. Baada ya hapo secondary market unapata faida yako ya IPO kwa sababu kama from the IPO bei imeongezeka, ina maana umepata capital gain. Ina maana ile kwenye holding yako inakuwa inaonekana kabisa kwamba shares ulizonazo zilikuwa ni kiasi fulani, labda tuseme ulikuwa na shares 10.
Mbona uko busy na katuni badala ya kusoma?
Kwa hiyo say labda ulikuwa una shares 140 and then labda ulizinunua kwa shilingi 100. Kwa ina maana hiyo kama vile hiyo ilikuwa kama vile shilingi 14,000, right? Kitu kama hicho. Ehe. And then sasa ukiingia kwenye secondary market, kawaida kwamba IPO imeisha, ina maana bei ya hiyo asset ikibadilika na mtaji wako in general unakuwa umeongezeka. Kwa hiyo umiliki wako na tracking yako unaweza ukaipata via the application, au kama ni mfuko pamoja ya uwekezaji, ina maana itakuwa ina application yake, utaangalia kwamba holding yako itakuwa imeongezeka. Thank you. Kuna mtu amesaidia kujibu kwamba kwenye lile swali la green ya bid column na red ya offer column, kwamba green ni wanunuaji na red ni wauzaji. Thank you. Tunakuja Bambala amesema thank you Grace, be blessed. Umenipa majibu yote ninayotaka kufahamu. Thank you very much also. Umeendelea umesema kwamba so na kampuni ikirudi kama Nicole ilivyorudi, hisa zao zinarudi tu, of course hisa zinakuwa ziko pale pale. Kwa mfano recently nilipata mtu ambaye alikuwa alinunuaga hisa za Vodacom kile kipindi cha kwanza, na kile kipindi cha kwanza walikuwa wanatoa like a printed CDS document. So no, sio CDS document, yani ile offer document waliprintia kabisa kwamba alinunua hisa kadhaa na zilikuwa ni za Vodacom, lakini kwenye kile certificate hakukuwa kuna CDS account namba yake. Hasa toka kipindi kile cha kununua IPO mara ya kwanza hakuwahi kufuatilia chochote kingine, sijui mambo ya dividend hakuwahi kufuatilia. Kwa akawa anataka kujua mchakato ukoje. Kwa mimi nilichomwambia kwamba hisa zake of course bado zitakuwepo kwa sababu alikuwa ameshazinunua na kwenye mfumo zitakuwepo na DSE itakuwa na taarifa nazo, ila kama hawezi kukumbuka CDS account, the best person kumsaidia itakuwa ni DSE wenyewe, kwamba in one way watakuwa na registry, yani either afanye mawasiliano na DSE ili kwa kutumia jina, I do believe wanaweza waka extract ile information kwamba labda alikuwa na broker gani na CDS namba yake ilikuwa ni nini. Kwa kama kampuni lilitoka alafu likarudi, kwa namna yote ile hisa zako zinakuwa hujazipoteza, zinakuwepo. Kuna Patrick amenijibu amesema hamna gharama ya kubadili broker. That is good, thank you for the clarification. Kuna mtu ana Galaxy anauliza kwamba anaomba kufahamu namna ya usajili wa kupata gawio la hisa, ni nyaraka zipi anatakiwa kusign. From what I know right now ni kwamba you can update that information kwenye I mean kwenye app yako ya Hisa Kiganjani. Unaweza uka-update au kama unaona hauwezi kunavigate through the MTP platform, you can just contact your broker also, anaweza kukusaidia kwenye kukamilisha registration ya account yako ya kibenki. Otherwise unaweza ukasubiri mpaka that specific company uliowekeza wakitangaza gawio, usually pia wanatangazaga na mchakato wa kuhakikisha kwamba taarifa zipo, sisemaje, kuhakikisha kwamba taarifa zipo updated. Kwa hiyo kwa mfano kuna makampuni ambayo kabisa wanatoa link ya wana sio tu link, lakini kuna makampuni pia ambayo wanatoa form ya kuweza wewe kujaza, alafu unawarudishia wao, alafu wao wanakuwa wanaweza kuhakikisha kwamba hizo taarifa zako ziko intact na kwamba dividend payout yako itafanyika kama inavyotakiwa. I'm seeing these are the only questions we have kwa sasa hivi. Okay, Innocent anauliza, je, gawio anapata mtu aliyemiliki share kwa muda gani? Hii ya gawio it's not time based, it is shares based. Kwa hiyo as long as una ile minimum amount ya hisa 10 umeinunua muda wote ule, unaweza ukapata gawio kama hilo kampuni litafanya nini, itapata gawio. Yes, unless kama no, that's it.
Ukimiliki kampuni, kwa mfano kama ukanunua leo, ikatokea kwamba hilo kampuni ulilonunua linatoa gawio, wewe utapata hilo gawio. No matter how small it may be, lakini utapata. As long as taarifa zako ziko intact kama tulivyosema. Bambala anasema huyo wa Voda ni mimi kabisa, I have the same situation na Voda. Je, unafahamu jinsi ya kulink two CDS accounts? Maana nina CDS account mbili sasa. Or where do I get help? I think the best person to help you sasa hapo ni DSE. Yes, kwa sababu kama una CDS account ya zamani ambayo huikumbuki, alafu labda ukatumia mfumo kufungua nyingine, na maana hapo una mbili, na ina maana huwezi ukapokea. Kama kwa mfano unataka labda ufuatilie gawio au ufuatilie umiliki wako wa hisa, huwezi ukasema automatically kwamba umetoa umiliki kwenye account ya kwanza umepeleka kwenye ya pili, unless they can help you kufuta ile account ya kwanza. So uzuri kwa watu ambao wako Dar siku hizi wa DSE ofisi zao ziko tu pale Morocco kwenye ile jengo pale refu hivi kama lina like a commercial place, kuna DSE pale, lakini so far you can still miliki your CDS accounts. Kuna mtu amejibu amesema unatakiwa kujaza form ya consolidation. Thank you, Leon. I do believe sasa watu ambao watakusaidia na ili mchakato mzima itakuwa ni DSE wenyewe, kwa sababu kwa namna yote ile mpaka umesahau CDS account, likely hata na broker inawezekana umkumbuki au humjui. Kwa kama kuna consolidation, kama kuna namna ya kuconsolidate hizo two CDS accounts, it means ni kitu ambacho kiko kinaweza kikafanyika, na hapa tunaona kuna mtu amejibu, so I believe this is also an accurate response. Naona kazi yangu kwa leo imeisha. Yes, kuna mtu amemjibu ana Samsung amesema kama unamkumbuka broker anaweza kukusaidia pia. Yes, sasa kwa kesi nyingi, mara nyingi mtu unakuta akumbuki broker wala akumbuki CDS number. Huu ndio mtihani unapoanza. Alafu Leon pia anasema kwamba kitambulisho na NIDA namba inaweza ikaonyesha kila kitu, unaweza ukafanya digital. Oh, okay. Kumbe hii consolidation unaweza ukafanya digital as long as NIDA namba zako zitakuwa linked. Wis anasema thank you for good presentation, thank you for listening. Na Patrick pia ubarikiwe na wewe. Kesho webinar yetu itakuwa inahusu capital gain versus income distribution. Kwa sababu kulikuwa kuna mtu ambaye hakuelewa vizuri, I hope this will be a session that can clarify that. Kwa watu ambao mnafahamu, it means inaweza ikawa marudio, lakini hope to see you tomorrow again. Samsung amesema be blessed Grace, be blessed pia kwa jina lako. Okay, muwe na usiku mwema. Thank you so much for listening. Thank you so much for tuning in. The recorded session will be available as soon as I'm done with it. Looking forward to hear from you. Oh, Leon, thank you. Thank you, Sana. Thank you, Felix. Thank you, everyone. Do have a good night.